Fumba macho yako, fumba macho yako, funika macho yako. Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi, unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi, unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi, unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi, unatosha, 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 e Mwokozi, unatosha, e Mwokozi. Mwambie Bwana kupe hekima asubuhi ya leo. Mwambie Bwana kujaze maarifa. Yusufu alipewa nchi ya Misri kwa sababu alikuwa na hekima, alikuwa na maarifa. Alipomtafsiria Farao ndoto yake, akamwambia inabidi utafute mtu mwenye akili na maarifa atakayesimamia jambo hili. Basi Farao akamwambia itabidi ukae wewe Yusufu, kwa sababu una hekima na una maarifa. Yusufu akatawazwa kuwa waziri kwa sababu ya hekima na maarifa. Hiyo hekima, maarifa yanabariki, yanainua. Mwambie Bwana kupe hekima, mwambie Bwana kupe maarifa. Sema, e Bwana Yesu, nimesikia neno lako asubuhi ya leo, nimelielewa Bwana Yesu, nami ninatamani, nami nina shauku niwe kama Sulemani, niwe kama Yusufu, niwe kama Isaka aliyekuwa na hekima, aliyekuwa na hekima pamoja na maarifa. E Bwana Yesu, asubuhi ya leo umesema nami kwa habari ya karama ya hekima na maarifa. E Bwana Yesu, ni mara nyingi nimejuta nilipochukua maamuzi pasipo hekima, pasipo maarifa, nikaona mwisho wa siku matokeo mabaya. E Bwana Yesu, nimeamua sana kwa akili zangu, nimefungua biashara kwa akili zangu, mwisho wa siku zikafa kabisa. E Bwana Yesu, niliongozwa na hekima ya kibinadamu. E Bwana Yesu, siku ya leo, mwaka huu 2023, ninatamani maamuzi yangu yawe katika hekima yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, kila ninalolipanga nilipange nikiongozwa na hekima yako na maarifa yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kalama ya hekima njoo ndani yangu, kalama ya maarifa njoo ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila hekima za mashetani zilizoniongoza asubuhi ya leo ninazikataa, Ninazikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, nisaidie katika kazi yangu, nifanye kwa maarifa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nipe hekima, nipe maarifa, nipe hekima, nipe maarifa. Moyo wangu ujae hekima, ujae maarifa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Changamoto nyingi nakutana nazo, e Bwana Yesu, nipe maarifa ya kushinda changamoto ya kazi, changamoto ya ndoa, changamoto ya biashara. E Bwana Yesu, nipe akili, nipe maarifa, nijue namna ya kusimamia biashara yangu, ya kusimamia kazi yangu, ya kusimamia biashara yangu, huduma yangu, ndoa yangu, familia yangu, watoto wangu, kwa jina la Yesu, miradi yangu, kwa jina la Yesu, nipe hekima, nipe akili, nipe maarifa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa dakika chache, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana akupe hekima, mwambie Bwana akupe maarifa. Umejifunza namna hekima ilivyo na faida, namna maarifa yalivyo na faida. Yalimtoa kimaisha Sulemani, yalimtoa kimaisha Isaka, yalimtoa kimaisha Yusufu kutoka kwenye asiba akawa waziri. Nenda mbele za Bwana, mwambie akupe hekima. Hata serikali inatafuta watu wenye hekima, wenye maarifa, ziwe kampuni zinatafuta watu wenye hekima, wenye maarifa. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana akupe hekima, mwambie Bwana akupe maarifa. Baba, achilia kalama ya hekima ndani ya kanisa lako. Mwaka jana Bwana tulitembea pasipo hekima, pasipo maarifa. Mwaka huu Bwana, sasa ni Januari, tumeshaanza mwaka, tunakataa mwaka huu kuenenda kwa akili, tunakataa mwaka huu kuenenda pasipo hekima, kuenenda pasipo maarifa, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwaka huu Bwana utusaidia hekima yako, maarifa yako yakaishi ndani yetu, yakafanye kazi ndani yetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukatufunulia, ukatufunulia, ukatupe neno la maarifa, neno la hekima likajae ndani yetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunapokutana na changamoto, hekima yako ifanye kazi, hekima yako, maarifa yako yafanye kazi, yakusaidia, yakupe mwongozo wa kuvuka vikwazo vyote, milima yote. Ulimpa Musa hekima na maarifa, ulimpa Joshua hekima na maarifa. Walipofika Yeriko, ukampa hekima, ukampa maarifa, ukamwambia zunguka Yeriko mara saba, Yeriko nayo itaanguka. Yoshua akazunguka na wana wa Israeli wakazunguka, mwisho wa siku ikaanguka. Uliachilia hekima kwa Musa, wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu wakakosa njia. Bwana akamwongelesha Musa, ukampa maarifa, ukamwambia piga hayo maji nayo yatagawanyika, na wana wa Israeli watavuka. Kweli Bwana, Musa alipopiga yale maji yaligawanyika, watu wakavuka. E Bwana, tupe maarifa ya kuvuka kwenye mipaka, ya kuvuka kwenye shida, kwenye matatizo, kwenye shida zote. E Bwana, utusaidie, utuwezeshe, utupe hekima ya kuvuka milima yote, vikwazo vyote, mitego yote. E Bwana, tunahitaji maarifa, tunahitaji hekima, tunahitaji hekima, tunahitaji hekima, tunahitaji hekima. Ni mara nyingi tumeamua kwa akili zetu tukashindwa, tukaishia njiani, tukaferi. E Bwana, mwaka huu tunakataa kuferi, tunakataa kuferi, tunakataa kushindwa.
Tunakataa kuishia njiani, lolote lile Bwana tutakalianzisha likawe la kudumu kwa jina la Yesu. Hekima yako ikatuongoza, ikatuongoza, ikatuhekimisha, ikatuhekimisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Jehova, kwa kunatenda zaidi ya tuyaombayo, zaidi ya tuyawazayo. Sifa na utukufu ninakupa wewe, na namkabidhi mikononi mwako kila aliyesikia ujumbe huu. Naomba Bwana Yesu, hilo neno likakaa ndani yake, shetani asiliondoa, likasema tunda. Tutakapofika mwakani majira kama haya, tukazungumze mambo mengine, tukawe watu wa viwango, tukawe watu tuliopiga hatua ya kiroho na kiuchumi na kimaisha.